Wafika. Wakazi wa kijiji cha Mundere katika eneo bunge la Budalangi wanaishi kwa hofu baada ya viboko kuanza kuzurura majira ya usiku, kula mimea na kuwaua mifugo. Uvamizi huo wa mara kwa mara umefanya wakazi sasa kuhofia usalama wao na kuanza kurejea nyumbani mapema, huku wakiogopa kutoka nje usiku kwenda msalani. Kilio chao kwa shirika la kuwalinda wanyama pori KWS kumkamata na kuwaondoa viboko ili wazuie maafa katika eneo hilo.
Kiboko anatuumiza kwa chakula yetu, kwa maana sisi tunalima tufune, tusomesee watoto, huku kiboko inakula, huku maji inakula. Tutafanya namna gani? Naomba mtusaidie.
Inaua wanyama, inakuja hadi kwa maboma zetu.
Inakuja hata kwa maboma.
Tungependa serikali ikazidi kutusaidia, ikaongea na watu wa Kenya Wildlife wakuja wakaichukua hiki kiboko, maana hata mjumbe wetu pia wewe tunakuomba, hatungependa ukalete chakula gorogoro moja ikuje utugawe hapa, then kiboko naye izidi kuharibu chakula chetu mashamba yetu.
Kuharibu mashamba yetu.
Hata jana mtu wa Kenya Wildlife alikuja mwenyewe akashuhudia na akaniambia ati Mama Gentrix, maisha yako iko hatarini kwa sababu hii kitu itazidi kupita hapa. Sasa wananiambia ati mimi ni time wakati ule hiyo inapita. Mwanamke kama mimi kweli naweza nikaanza kufatana na hiyo kitu nijue inakujanga wakati gani? Naweza kweli? Serikali nauliza. Sisi hatutaki msaada tafadhali. Bado tuna nguvu ya kulima na kupata magunia ya chakula. Kwa sababu sasa kama hii shamba yetu tukilima, mimi nikilima, nikipata kwa mtama magunia 3, nipate mahindi magunia 2, nipate maharagwe kama gunia 1, hiyo itanisukuma miezi mingapi?
Naweza kupata yote hata gunia 10.
Serikali na wanasiasa wametakiwa kuangazia mbinu na mikakati ya kuwalinda wananchi dhidi ya makali ya njaa na misukosuko ya COVID-19.